Kwa sababu alipokuwa duniani alijiona beberu kama wao wanavyojiona beberu. Ni kwa sababu alipokuwa duniani alijiona mjanja kama wao wanavyojiona mjanja. Yaani unaamka asubuhi, unafanya mambo yako, siku inaisha, unafanya mambo yako yote, unaona maisha si haya nimeyapatia. Watu kama sisi tukija tukihubiri, unasema hao ni mafala tu, hamna chochote kile. Nataka nikwambie wewe tajiri, mateso yalimzidia, mateso yalikuwa makali, akasema ya kwamba Mungu nisaidie. Mungu akamwambia umechelewa. Ulipokuwa duniani kuna watu walikuja hapo Makanjio wakaweka spika wakahubiri, ukasema wajinga, au kuwasikiliza. Hivyo nafasi yako imefungwa,
Ndio.
nafasi yako imeisha. Wewe mtu wa Makanjio, nafasi ya kuishi ni moja.
Ndio.
Yaani umepewa nafasi ya kuishi moja. Kwenye nafasi hiyo hatukulazimishi, unatakiwa kufanya machaguzi. Unamchagua Mungu au unamchagua shetani?
Amen.
Lakini ukisha kufa na habari zako zimekufa. Ndipo yule bwana akaanza kulia kule. Biblia inasema alilia sana kwa uchungu, akiomba nafasi nyingine ili arudi duniani aje aweke sawa. Mungu akamwambia nafasi imefungwa, kwa sababu wewe ulipokuwa duniani ulijikuta wewe ndio unajua pombe zote, pombe zote unazijua wewe, mnazi wewe twende, aina zote za kondomu unazijua wewe.
Ndio.
Ulijikuta ulipokuwa duniani wewe kila kitu unajua wewe, dhambi zote unajua wewe, uchawi ulikuwa unajifanya ndio unaujua wewe, yaani unaazima na kukopa.
Ndio.
Unajua haya madeni ni kuchekesha. Wakati watu wanakopa hela, kuna watu wanakopa uchawi. Wenzao wanakopa wakajenge, wao wanaenda Sumbawanga kukopa uchawi.
Amen.
Huo ni ujinga.
Ndio.
Wachawi wote Makanjio ni wajinga, wajinga kabisa.
Ndio.
Wakati watu wanafanya vitu vya maendeleo, wewe unakopa uchawi. Huko ni kukosa akili. Wakati watu wanampokea Yesu, wewe kila siku unawaza namna ya kumwangamiza mtoto wa mwenzio. Ukajua wewe ndio maisha umeyapatia. Wachawi wanakufa na wao watakufa. Watakapokufa watakuwa tofauti na yule tajiri. Yule tajiri alikosa nafasi, akaomba jambo moja la mwisho, akasema, Mungu nisaidie, kule duniani kuna ndugu zangu, nataka niende, nipe nafasi ya kufufuka, niende nikawaambie, jamani, mpokeeni Yesu. Huku kuzimu hakufai, hakunogi, kuzimu hakunogi.
Ndio.
Yep.
Maisha ya duniani unakaa njaa masaa 4, unaona roho inataka kutoka. Kule hakufai, hakufai hata kutamkika.
Ndio.
Kwa nini uende huko? Wengine ni wazee, umri umeshaenda, umri umeshakuacha.
Ndio.
Huu ndio wakati umalize uzee wako vizuri, maliza uzee wako na Yesu.
Amen. Amen.
Umeteseka duniani na kuko kuzimu ukateseke tena, haiwezekani. Ni jambo la kusikitisha.
Ndio.
Sisi tulipokaa huko tunaona haiwezekani, tuwafuate ndugu zetu tuwaambie.
Ndio.
Mungu akamwambia haiwezekani kurudi tena. Kule duniani kuna watu wanahubiri, wawasikilize hao wanaohubiri, wawasikilize hao wanaohubiri.
Amen. Ndio.
Wasipowasikiliza basi, wengi wenu hapo inawezekana mmefiwa na ndugu zenu wengi.
Ndio.
Nataka niwaambie hao ndugu zenu wangelikuwa wana uwezo wa kurudi na kuwaambia wanayoyapitia, wangerudi na kuwaambia.
Ndio.
Lakini Mungu alisema kwenu duniani wako watu wanahubiri, wako vijana kama sisi tunahubiri habari za Yesu, ya kwamba acha dhambi, mpokee Yesu. Acha dhambi, mpokee Yesu.
Amen. Ndio.
Yesu anabadilisha maisha.
Amen.
Yesu achukii mtu.
Ndio.
Dhambi walizokataa wazazi, Yesu anazibeba.
Ndio. Amen.
Matatizo aliyokataa wazazi wako, Yesu anayabeba.
Ndio. Amen.
Magonjwa yaliyoshindikana, Yesu anayabeba.
Ndio. Amen.
Vifafa vilivyoshindikana, Yesu anavibeba.
Ndio. Amen.
Uzinzi ulioshindikana, Yesu anasamehe uovu uliokuburu.
Amen. Ndio.
Yesu anasamehe.